Habari ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Nimerudi tena kwenye vyombo hivi vya habari na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kuna kiumbe kiko mitandaoni kinajifanya kidogo kimejizima data, anajiita James Laizer. James Laizer siku kadhaa zilizopita amepotosha jamii kwa kunipandikizia uongo kwa kusema mimi nimeandika waraka wa shemasi ulioulenga kanisa Katoliki. Kwanza niwaambieni tu wa Tanzania, acheni kupotoshwa na watu wachache wenye akili mgando, watu ambao hawajielewi. Mimi najua huyu kijana anatumika na chama cha Chadema kwa sababu hata ukiangalia posti zake, harakati zake, unajua wazi hadi bango lake kaweka bango la Chadema linalodai katiba mpya. Niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania, tuwapuuzie watu kama hawa. Mtu ambaye anachukua picha ya mtu hamjui mtu anatokea wapi. Kwanza, kosa kubwa ambalo alilofanya ni kwamba amenielezea mimi wakati hanijui, majina yangu yenyewe hajui kuyaandika. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, mpuuzi huyu ni mpuuzi, ni mjinga, ni mtu ambaye hajielewi, anayejiita James Laizer, yuko kwenye mitandao. Niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, msimsikilize popote atakachoposti chochote, kwa sababu hili ni jinamizi kama majinamizi mengine. Hilo ndio jambo langu la kwanza. Kwanza nilikuwa nakanusha ule waraka, sikuandika mimi eti Shemasi. Mimi naitwa Bwana Ahmed Rashid Kombo, naitwa Ahmed Rashid Kombo, mimi siitwi Shemasi George. Hilo ndio jambo langu la kwanza. Jambo langu la pili, katika upotoshaji wake alizungumza yafuatayo kuwa nimelisemea vibaya kanisa Katoliki. Huu ni uchonganishi wa hali ya juu katika kitu ambacho mimi nakiheshimu. Taasisi yoyote ya dini ninaiheshimu kupita kiasi. Viongozi wa kanisa Katoliki ninawaheshimu kama ninavyowaheshimu wazazi wangu na kama ninavyoheshimu viongozi wa madhehebu mengine. Sina ubavu mimi wa kwenda kulikebei kanisa Katoliki hata siku moja. Sina ubavu wa kwenda kuwakebei waliotoa waraka, bali nilitoa mawazo yangu kama wao walivyoandika waraka wao. Wao walisema mkataba huu haufai, maoni yao, lakini na mimi nikaenda na maoni yangu nikasema, kwa nini viongozi wa dini wajiingize kwenye masuala ya kisiasa? Ndio pointi yangu kubwa ilisimamia hapo, lakini lengo lilikuwa si kutusi kiongozi wote wa dini. Kama nilieleweka vibaya, mniwie radhi kama nilieleweka vibaya, ila nilichokitaka mimi sikuhitaji madhehebu yoyote ya dini yoyote katika nchi yetu ijiingize kwenye masuala ya kisiasa. Tunaifahamu siasa, watu wanasema siasa ni mchezo mchafu. Je, kiongozi wa dini unahitaji kuingia kwenye mchezo mchafu? Ndio pointi yangu ilikuwa ni hiyo tu. Sikuwa na lengo la kuweza kuwatusi labda hiyo kamati ambayo iliyoundwa, kamati iliyotamka hiyo kauli, hapana, bali niliwaambia kwamba hicho mnachokifanya ni makosa. Kwa hiyo pointi yangu ilikuwa ni hivyo, siwezi kumvunjia heshima kiongozi yoyote wa dini. Hoja yangu ya tatu, nilikuja kwa Kitima, Padri Kitima. Padri Kitima tunamfahamu ni kiongozi mwadilifu, niseme hivyo, ni kiongozi wa kanisa, lakini nilikuwa na wasiwasi kwa ana chembe chembe za uchama wa Chadema. Kwa nini nazungumza haya? Nakumbuka siku kadhaa zilizopita ye mwenyewe kwa mdomo wake alisema, kipindi tuko kwenye ukumbi wa Serena, alizungumza wazi katika ule mdahalo, ili jambo walijadili wanasiasa lisije likaingizwa kwenye mfumo wa kidini. Cha ajabu ndo nikaja kushangazwa, huyu huyu ndiye aliyetuambia hivi kwenye mkutano ule, huyu huyu leo anakuja kutuambia hili. Kwa nini? Kwa hiyo pointi yangu kubwa namaanisha nini? Ndugu yangu, mzee wangu, nakuheshimu sana, ni kiongozi mkubwa wa dini.
Sitaki kuvunja heshima yako hata kidogo, na hakuna atakayekuvunjia heshima yako. Linapokuja jambo la kitaifa la uwekezaji kwa ajili ya taifa kupata maendeleo, hebu tuunge mkono, tusiangalie na rangi gani. Tunakumbuka Mwalimu Nyerere alikataa jambo la ukabila na ukanda. Tumetoka kumpiga ama kumpiga tuseme kusema kwa tumetoka kumchapa maneno Mbowe baada ya yeye kusema rais anatokea Zanzibar, kwa sababu tulikuwa tunaona tunakuelekea ni sehemu ambayo ni hatari. Ndicho tunachokipigia kelele sasa hivi, viongozi wa dini kujiingiza kwenye masuala ya kisiasa, ndio kitu ambacho sisi hatukitaki. Nimekaa kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo nimuombe tena mzee wetu padri mseminari Padre Kitima, tunakuomba achana na hizi habari za chama. Kuna baadhi ya watu wanasema, narudia tena, kuna baadhi ya watu wanasema, sio mimi, nilisikia suko kwenye masikio na sitaki nijiaminishe hichi kitu, wa ulishiriki kutunga katiba ya Chadema. Sitaki nikiamini, ila nilisikia sikia, na mimi sina uthibitisho wote hapa ninachokizungumza juu ya hilo, ila nilisikia sikia kuwa ulishiriki kutunga katiba ya Chadema. Na kama ulishiriki kutunga katiba ya Chadema, hoja ya msingi, kwa nini upewe mamlaka kuzungumza wewe? Angetokea mtu mwingine akazungumza akatoa hayo maoni, angalau kidogo tungesikiliza, ila kwa sababu tunakujua una chembechembe za chama fulani, ndio maana tukawa tunapiga kelele. La mwisho ni kuombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, fanya kazi kwenye jambo lolote la maendeleo, lazima upate wapinzani. Ndio maana hata kipindi unaandaa ile filamu ya Royal Tour, kwa sababu yote yamezalika kutokana na filamu ya Royal Tour, kuna watu walikupinga na walikupigia kelele. Tuangalie ni watu gani? Ni hawa wa Chadema na wa kwanza kupinga hili jambo. Mimi nawashangaa sana ndugu zangu, kwa sababu tuseme mwanzo walisema uwazi kwamba sisi tunataka vifungu virekebishwe. Sasa hivi nakwambia mkataba hawautaki, kwa lengo gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakuomba kuwa makini na watu kama hawa, fanya kazi yako, asikubabaishe mtu wala kijiti cha aina yoyote. Umeaminiwa na Watanzania na Mungu mwenyewe amekuamini, ndio maana uko kwenye hicho kiti. Kuna mamilioni ya Watanzania, kwa nini hawajakikalia hicho kiti? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza amekuamini. Hilo ni jambo la kwanza. Fanya kazi, asikubabaishe binadamu, kijiti, mdudu wala kitu chochote, wala usitetereke kwa kauli hizi zinazozungumzwa. Hii ni siasa tu, ila watu wanataka kuibeba siasa kwa mfumo fulani, na hatutaki tufike huko. Si vibaya taasisi za dini kutoa maoni, lakini tuangalie maoni yapi yanayotolewa. Ushanifahamu? Maoni yapi yanayotolewa? Hii ni taasisi ya dini, hili jambo ni la kisiasa. Kwa nini wao wajiingize? Ni wasiwasi wangu, huenda wameshawishiwa na Kitima, kwa sababu tunamfahamu ni mwanaharakati wa chama fulani, hajawahi kuikubali CCM hata siku moja. Simvunjie heshima, namheshimu sana huyu mzee, namheshimu sana, simvunjie heshima. Kwa hiyo changamoto, na mimi niwaombe tu kwanza hapo, kabla sijafika huko mbele, niombe hapo hapo, waraka uliotoka walisema watasoma, wamesema vipi? Watasoma wiki 6. Mimi niombe tu waache mara moja, wanakwenda kuligawanya taifa. Sisi ndio tunaishi mtaani, mivumo ndio tunaisikia huko. Wawaachie wenye mamlaka wao, wenye mamlaka yao tuseme, wale wana Chadema wayazungumze. Lakini nikichukua imani kama imani, imani nyingine itakuja kusimama na wao watatoa waraka wao. Je, mimi na wewe tutabaki salama? Hao wenzetu si haba, mfuko fulusi iko vizuri, pesa iko vizuri, vurugu zimetokea na tukimbia, tunabaki sisi tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini tufikie huko? Tunachokihitaji ni kitu hichi kimoja, kanisa litumie busara kwa hekima kama na heshima iliyokuwa nayo kanisa hili ama dhehebu hili, mshanifahamu, litumie hekima na busara katika kuliendesha hili jambo. Ikiwezekana wakae tu pembeni. Wao walikuwa na haki ya kumfuata Mheshimiwa Rais wa direct, hata wangempigia simu wakamshauri Mheshimiwa Rais, hili liko hivi, nini maana kutoka Kutoa waraka ule mbele ya watu nini? Tutaelewa nini sasa? Tunaelewa hapa kuna jambo ambalo limejificha nyuma yake. Hatutaki kuamini hayo wanasema kuna vitu vinapitishwa bure. Sio hivyo na wala sio hoja yetu. Ushanifahamu? Maana kuna watu wengine wanasema kwamba hawa wanapinga kwa sababu bandarini kuna vitu vinapita bure na kuna vitu vya ovyo vinapita bure. Anapokuja yule mwekezaji, kila kitu kitadhibitiwa, kwa sababu sasa hivi bandari haina formula yoyote, kila mtu anajipigia tu pale. Na hichi kipindi tunachopiga kelele, watu wanajipigia pale. Kama una mizigo yao huko nje wanaiagiza, leteni tu. Sasa hivi kuna vurugu, watu wanajipigia kwa sababu bado hakuna formula. Rais anataka kuweka formula, kila mtu apate haki yake. Mimi mwananchi wa hali ya chini ninufaike kupitia bandari yangu. Ushanifahamu? Sasa hivi zogo limekuwa kubwa, huku watu wanafanya mambo yao. Ndio wasiwasi wangu mkubwa. Kwa hiyo kuhusu waraka wa Kanisa Katoliki, mimi nawashauri waachane nao, warudi kwenye majukumu yao, tutawaona ni mashujaa. Changamoto kubwa ya sisi wa Tanzania ama wa Afrika, tuna changamoto kwenye uchambuzi ama uelewa wa siasa, uelewa wa dini. Mtu kuchaguliwa ama kufanya hicho kama ulichokizungumza kwamba mtu fulani kutoa maoni fulani, ushanifahamu? Sio nitakuwa nimekuelewa vizuri na imani, ushanifahamu? Tunaangalia dini iingie kwenye sehemu gani? Kwa nini? Nakupa tafsiri ndogo sana na hii kaishi nayo. Wanachadema wamepiga kelele. Kumbuka kilichokaa pale ni chama pinzani. Nakuja hapo nielewe vizuri. Kilichokaa pale ni chama pinzani tofauti na Chadema. Hoja za Chadema ndio hoja zile zile za kanisa Katoliki za Kitima. Ushanifahamu? Hoja ni zile zile. Tunaangalia pressure ilikuwaje kwa wananchi, kwa sababu jambo mwanzo lilibebwa na wanasiasa. Ushanifahamu? Pressure ikoje? Pressure ni kubwa. Ushanifahamu? Inapokuja kanisa likashindilia, kinachotokea ni kitu gani? Kuna matamko mengine hayafai. Unajua, lazima usome watu unaoishi nao kwanza. Nikizungumza hichi, je, hawa watu nitawateka kiasi gani au nitawaumiza kiasi gani? Ili jambo lilivyokuwa la kisiasa upande wa wanasiasa, watu walikuwa wanachukulia tu la kawaida, ila lilivyokuja kwenye swala la kiimani, kumbuka aniongoza pale ni Muislamu. Waislamu watakubali? Jibu, hawawezi kukubali, na sio kila mmoja anauelewa na mambo haya ya kisiasa. Mwingine atasema udini, si unanielewa? Ndio maana tunapinga kwamba mambo mazito kama haya makanisa hayafai kujihusisha, kwa sababu ya tafsiri ya baadhi ya watu hawatoelewa. Si unanielewa? Na imani itakuwa nimekujibu vizuri sana swali lako. Tunakuja kwenye swali la pili, unaweza ukanikumbusha kidogo? Au umesema yale dini na Yes, hatukatai.
Dini na siasa.
Dini inazungumzia mtu kiroho, siasa inamzungumzia mtu kikawaida. Maisha ya kawaida na maisha ya kiroho ni mambo mawili tofauti. Kwanza tutofautishe hapa. Maisha ya kiroho ni jambo la kiimani zaidi, siasa udanganyifu ni mwingi. Leo hii umekuwa shahidi, hata wewe unanitizama, wabunge wangapi au madiwani wangapi wanakuahidi ikifika mwaka 2020, labda mwaka 2015 au 2016 barabara hii itakuwa ishajengwa. Sio, unanielewa? Propaganda na uongo kwenye dini hivyo havipo, ila kwenye siasa vipo. Utofauti upo. Siasa uongo umetawala, kwenye imani mtu uongo hauko. Kwenye imani ni hivi, umefanya kosa ni hivi, umefanya jema ni hivi. Ila kwenye siasa, kama mimi ni mkubwa wako, mfano kwenye chama labda chama fulani, ushanifahamu, labda mimi ni mwanachama wa ACT au mwanachama wa CUF mfano, umenielewa? Nimekwenda vibaya, huwezi kuniambia kama mimi ni mwenyekiti wa chama au kiongozi wa chama, huwezi kuniambia kwa sababu mimi ni kiongozi, unahofia ukiniambia mimi nitafanya nini? Nitakutimua kwenye chama. Ndio kama tuliziona zile vurugu zilikuwa zimetokea kati ya marehemu Maalim Seif na Lipumba. Kwenye dini vitu kama hivyo mtu hawezi kuvifanya kwa sababu anaangalia kwanza, hapa naenda kwa mujibu wa imani. Unanifahamu? Naenda kusimama kuangalia maisha. Kwa mimi Muislamu naamini maisha yangu ya kesho. Na imani nimeeleweka. Siasa uongo mwingi, dini ukweli mwingi. Naomba niishie hapa.
Swali la mwisho, kiongozi.
Ehe.
Katika waraka wa TEC umetolewa na Baraza la Maaskofu Tanzania, lakini naona sasa hivi kinachojibiwa watu wamebase katika kumwataki FATHER Kitima.
Sawa sawa.
Tatizo ni nini? Tatizo ni FATHER Kitima au tatizo ni waraka wa TEC?
Asante, swali zuri sana. Tatizo si waraka wa maaskofu.
Tatizo aliyesoma waraka. Watu wengi wanahisia, wanamuhisi huyu ni mwanachama wa chama fulani. Tumeelewana? Tatizo si hiyo, sio maaskofu. Tatizo aliyepewa jukumu la kusoma lile jambo alishaalikwa kwenye mkutano na mabango yakatengenezwa ya kupinga jambo hilo hilo. Sio tumeenda sawa? Tatizo ndio liko hapo. Laiti kama wangemtoa mtu mwingine wakazungumza, usingesikia mabishano ambayo yapo hata siku moja. Tatizo ni mzungumzaji.